Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Mtwara kusini mwa Tanzania wameiomba serikali ya nchi hiyo kuwarejesha nyumbani raia wake waliopo nchini Msumbiji kufuatia hali ya machafuko inayoendelea katika taifa hilo, sambamba na kuimarisha ulinzi katika mpaka wa nchi hizo mbili ili kuzuia kundi la kigaidi linalofanya mashambulizi na mauaji kuingia Tanzania. Salma Mkalibala na taarifa hiyo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na DW, wakazi hao wameonyesha hali ya hofu kwa ndugu na jamaa zao walioko kwenye taifa hilo jirani na kusema serikali ya Tanzania inapaswa kuweka utaratibu wa kuwaokoa raia wake walioko nchini Msumbiji kama inavyofanywa na mataifa mengine kwa raia wao, wakitoa hoja kuwa kuendelea kukaa kimya kunachochea wasiwasi. Rukia Ngomeke ni miongoni mwa wakazi ambao ndugu zao wanaishi nchini Msumbiji. Anasema amepoteza mawasiliano na ndugu yake tangu machafuko yaanze nchini humo na hadi kufikia leo hajui hali yake. Hata hivyo, baadhi wanasema kuwa ndugu zao wanashikiliwa na serikali ya Tanzania kwa ajili ya taratibu za mahojiano na vyombo vya ulinzi na usalama ili kubaini uhalali wa utaifa wao na kama walisafiri kwa vibali vinavyotambulika kisheria.
Tunavyoenda kuulizia kule kituoni, tunaambiwa tu uvute subra mpaka wahojiwe, wajiridhishe usalama wa taifa. Wakijiridhisha usalama wa taifa, wapeleke migration wakajiridhishe pale uhamiaji pale, kama alienda kiuhalali au alienda kwa uzamiaji.
Katika hatua nyingine, wananchi hao wameitaka serikali kuwa macho na kuimarisha ulinzi na usalama kwenye mpaka wake wa mto Ruvuma ili magaidi wasiweze kuingia nchini na kuvunja tunu ya amani iliyopo.
Kwa jina naitwa Athumani Sabi Muhammad Nandule, mkazi wa Mtwara mjini hapa. Kwa hiyo tunawaomba serikali wajitahidi kulinda na waongeze ulinzi ustahiki jinsi inavyotakiwa, ili na sisi tusije tukaingiliwa na wale jamaa, kwa sababu tunawekea huruma sana ndugu zetu wale, jinsi tunavyosikia, tunavyoangalia kwenye mitandao.
Kwa jina naitwa Isa Salumu. Tunaomba jeshi la polisi pamoja na jeshi la wananchi waweze kuimarisha zaidi ulinzi kuanzia hapa petu Mtwara mjini, waweze hili swala walidhibiti haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu hali tunakwenda sasa hivi sio mzuri.
Kwa upande wake, Mustafa Kuyumba ambaye ni mwanaharakati kutoka mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali mkoani Mtwara anasema upo umuhimu mkubwa wa mashirika ya kutoa msaada kwa wakimbizi kukita kambi kwenye mpaka wa mto Ruvuma na serikali ya Tanzania kufuatilia mwenendo wa raia wake nchini Msumbiji.
Kama kuna uwezekano kwanza mashirika yale ya ambayo yanasaidia wakimbizi wangekuja pia kuangalia hii hali ambayo inatokea, ili tuweze kuona kwamba wanatusaidiaje, kwa sababu hali bado imekuwa haijakaa vizuri kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba serikali waone watengeneze mchakato wa kuweza kuwasaidia hao ndugu zetu warudi, lakini pia kuona wadau wengine ambao wanaweza kusaidia hili swala la kuweza kuona hii imarika.
Hatua ya wananchi na wanaharakati kupaza sauti mkoani hapa inatokana na serikali ya Tanzania kutotoa tamko au taarifa yoyote juu ya kile kinachoendelea nchini Msumbiji juu ya raia wake, huku hali ya machafuko kukithiri. Kutoka Mtwara nchini Tanzania ni Salma Mkalibala wa DW.